Ukijifunza hiki kitu cha Mungu, kupumzika, hakuna mtu atakustress kwenye maisha yako. Yaani unahitaji ujue kiwango cha kimungu cha kupumzika. Biblia ilituambia wazi kwamba Mungu alipumzika. Hatukujiuliza kwa nini Mungu anatuambia alipumzika. Aliyeziumba mbingu na nchi, na hakuziumba kwa kutoa jasho.
Amen.
Biblia inasema kwa neno lake misingi ya ulimwengu iliwekwa. Na kupumzika haimaanishi hakuna kitu unachokifanya. Mathayo 11:28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunge kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Ametuambia njooni kwangu nitawapa pumziko, alafu anatuambia habari za mzigo. Yaani Yesu Kristo akasema njoo nikupe pumziko. Alafu mena anakuambia nira yangu laini, mzigo wangu mwepesi. Kumbe kuna mzigo wa kubeba huko. Kwa kumbe kupumzika sio ile tunavyojua sisi. Ndio maana hata Mungu Biblia inasema akapumzika, sisi tunafikiria ile tunayojua. Pumziko ambalo Mungu aliingia
The rest that God had entered is what I'm telling you.
ndio hili ninalokuambia. Kwa tafsiri nyepesi, neno pumziko, Mungu akapumzika siku hiyo.
In simple translation, the word rest, God had rested that day.
Maanake Mungu ndo alionyesha uwezo wa nguvu zake kwa kiwango cha juu.
It means that God had shown his most ability.
Pumziko maanake unaonyesha how much, kiwango gani una uwezo
It means how much you're powerful.
na nguvu na uwezo.
I have the power and ability.
Maana nimeumba bustani ya Edeni na najua shetani anapigaga round maeneo hayo, ila nimepumzika.
Because I've created the garden, Eden garden. I know the devil is doing rounds in that area, but I've just rested.
Sasa hawa jamaa wako kwenye ugomvi.
Now these two, they're in quarrelsome today.
Huyu tunamjua ni mkorofi, ngumi mkononi, usimguse.
You know him. He's very troublesome. Very easy to throw a punch. Don't touch him.
Sasa siku hiyo akaingia kwa hii namba.
Another day,
Alafu huyu tunafahamu ana uwezo,
this one is, he has power.
ameshapiganaga na watu wengi
He has already fought with many people
waliojaribu kumdhuru akawaangusha.
who tried to defeat him, but
Huyu kwa nini uoni kama anahangaika? Uoni kama anasema wewe nitakupiga?
you don't see him struggling.
Unakuta anamwangalia, yuko kwenye rest.
He's just looking at him. He's just in the rest. Amen.
Anajua nguvu alionayo.
He knows the power he has.
Kwa Mungu anaposema siku ya saba alipumzika, watu wanadhani amechoka.
So when God said the seventh day he rested, people thought he was tired.
Kumbe anakuonyesha alichofanya is nothing.
But just showing that the thing is done, it's nothing.
Anakuambia nilichofanya ni kidogo.
He's saying what I've done is just something small.
Kwa ukitaka kumuonyesha hata adui yako shetani kwamba unamwamini Mungu wako, rest.
If you even try to show your enemy, the devil, that you believe your God, just rest.
Usitembee kila mtu unamwambia shida yako ilivyo kubwa.
Don't talk and tell just everybody how the whole street.
Yaani siku ukilala njaa mtaa mzima wanajua.
When you haven't eaten, the whole street knows.
Wewe jamaa vipi?
Knows. Everyone you meet,
Maisha magumu kweli. Yaani hata kula sielewi hapa nakula nini.
start telling life is hard.
Kila mtu anajua.
Everyone knows.
Hauja rest.